Hata huku Tukuyu kule nilishangaa Soweto. Soweto ni kule South Africa. Kulitokea vita, basi hapa Soweto. Miji na majina. Mwanjelwa kulikuwa kuna mtu anaitwa Mwanjelwa. Sinde kuna mtu alikuwa anaitwa Sinde. Mnanisikia nyinyi kizazi cha sasa? Mnaweza msijue. Majina yalikuwa yanawakilisha eneo. Sasa neno Korinto lilikuwa limebeba lafanya uzinzi. Huo mji kulikuwa kuna zinaa haijawahi kutokea. Kulikuwa kuna hekalu moja kubwa lina Mungu mke, watu wakifanya ibada. Unajua imani za kishetani hizi imani za kishetani huwa zinakuwa na uzinzi sana. Yaani ili huduma ipande sana, lazima wawe na uzinifu wa kiwango cha juu sana, ndio mizimu yao inafanya kazi. Tawapa ushuhuda nyingine kesho. Nilikuwa naomba na dada mmoja, kila nikiombea pepo hazitoki, kila nikimwombea pepo hazitoki. Nikamkalisha chini, hebu niambie kwa nini shida yako ni nini? Akaniambia aliwahi kwenda kwenye maombezi, akakutana na mtumishi mmoja au kizazi kipya, akapiga pawa, yule binti akaanguka pepo, akazini naye akiwa katika ufahamu haupo. Yule binti anarudi kwenye ufahamu, anakuta kama ameingiliwa, kwa sababu mtu akiingiliwa atafahamu. Akashtuka yule naye akamwambia basi nenda. Yaani yule mchungaji ana ofisi kama hiyo, lakini na kitanda kiko ofisini. Akipiga pawa mtu akidondoka. Sasa yule binti alipofanyiwa vile, zile pepo zikawa juu. Yaani akila watu hivi kidogo anakimbia kwa yule mtumishi, anakimbia. Enda na maisha hayo mwezi mzima. Sasa yule kijana nafikiri yani ile ibada yake ilipokuwa imekufa akamfukuza, sitaki kuona kuanzia leo hapa, takushughulikia ile ibada. Yule binti sasa akawa na tabataba, ndo akaja pale kanisani. Namuombea kila siku, naombea, nikamwambia niambie vizuri, wewe una shida wewe. Mpaka nieleza, nikamwambia sasa toba yako mwanangu ni kubwa. Tukaanza kushuka na toba, tukaanza kufyatua mapepo. Na alikuwa msomi, kazi hakuna. Sasa hivi ni kweli amefunguliwa na kazi amepata, amehamishwa, yuko vizuri. Madudu hayo, dunia matatizo. Jamani, Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nafikiri.